Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Imekuwa ni vigumu kwa wakulima wengi hasa wale wadogo wadogo kupata huduma za mikopo. Shirika la kitaifa linalotoa mikopo kwa wakulima la AFC limekuwa na masharti ambayo wakulima wengi wameshindwa kuyatimiza. Lakini sasa hali hiyo huenda ikabadilika kutokana na ushirikiano kati ya shirika la AFC, lile la mimea pamoja na shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na soko la maziwa. Huenda sasa ushirikiano huo utawasaidia pakubwa wakulima kutoka kaunti 12 humu nchini ili kupata huduma za mikopo kwa urahisi.
Eventually. And so we're not sustainable. A project like ours is not a long-term sustainable institution. But AFC is. They are meant to stay. And not just to exist, but to grow and to get better and better managed and serve more farmers and serve their clientele better and better as the years go by. So not just exist, but actually get better to better serve the population of Kenya. And this fits into the latest Kenya policy that USAID is promoting on the journey to self-reliance. We're not a self-reliant project. We're going to be closing. But to assist Kenya in its journey to self-reliance, institutions like AFC, which are here to stay, and the commercial banking sector and so forth, which is very strong in Kenya, is self-reliant. And anything we can do to help that course, that direction of helping institutions become self-reliant and farmers become self-reliant is exactly what our project is meant to do.
I think this is a good partnership, Tom, because from a business perspective, grants normally, there's some laxity in grants because you are not pushed enough to repay their money. But I think the element of debt is critical because then it pushes you to ensure that you return the money that you have borrowed. And again, looking at the issue that the grants do not cover, like construction and working capital, which is very critical in some sectors. I think I had a couple of dairy farmers here, and in dairy there's a lot of construction and working capital. So I think AFC would come in handy to support and ensure that these projects are successful. So thank you very much. And I think as chairman has said, I hope we can borrow lessons from this and probably escalate to other counties and probably bring in more partners. Thank you.
And in the big four, we look after two. Notably agriculture, which is food security and nutritional security. We also have manufacturing. Manufacturing is agribusiness, like value addition, which then comes into agricultural value chain. So we want to concentrate on that particular direction, and we want to encourage the farmers to be meticulous in their plans. Your business plan, you must follow to the letter. In any business, you must have a business plan. Even that gentleman of 1,500, which was declined by AFC, you must have a business plan. So looking at him, he looks like he's serious on a business plan. So I want to urge every farmer here, and I also want to ask the staff of AFC to make sure that the farmers prepare business plans for the activities they are plunging themselves into, and they follow them. They follow them to the letter so that they may realize what they expect to realize.
As a government, we are encouraging these partnerships because the financing we are getting from the exchequer could not be possibly enough to finance all the agricultural activities in this country. Currently, I think financing towards agriculture is around 3%, which is too low. And we would want to encourage more and more investments in agriculture so that we can meet our Big Four agenda on nutrition and food security. Secondly, we are also encouraging agro-processing and value addition as a government. Manufacturing is the other pillar within the Big Four agenda.
And this issue of value addition is well encouraged, and I like the partnership which gears towards this agenda. And it's more encouraged, and we encourage more and more investments in this area. And lastly, Mr. Chairman, I think the MD has alluded to the issue of the agro dealers. There's a new policy direction in terms of our dealership with inputs. The government wants to provide inputs to the farmers, and we are piloting in what we are calling e-voucher, and we are engaging our agro dealers. I think we are starting with 12 counties. So that process is ongoing, and it's encouraging that the MD has opened the doors to our colleagues who are doing agro dealing. We want to provide inputs to farmers, fertilizer, agrochemicals.
Kwingineko, zaidi ya wafanyikazi 2,000 kumradhi wameachishwa kazi baada ya mahakama ya Machakos kusitisha ujenzi wa nyumba za kisasa na za bei nafuu za Great Wall katika eneo la Athi River. Kampuni inayojenga nyumba hizo ya Edaman imeshtakiwa na halmashauri ya mazingira nchini NEMA kwa kuendeleza ujenzi bila kuzingatia ujenzi wa mabomba ya maji taka. Kulingana na mkuu wa mpangilio katika kampuni hiyo John Rajwai, imewalazimu waachishe kazi wafanyikazi hao wote, kwani kampuni imekuwa ikikadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10 kila siku tangu shughuli ya ujenzi kusitishwa.
We have suspended the construction of the proposed Great Wall Gardens Phase 3 project. As you can see, the site is vacant. All the workers have unfortunately had to go home. And despite us working closely with the government to meet the Big Four agenda. Now, as we had told you earlier, we had a court order allowing us to continue with the construction of the project. That is after our neighbors had gone to court to the NEMA tribunal to stop the construction of our project, claiming that our construction project is polluting the environment. In addition, we also request our homeowners, for the home buyers for the proposed project, a little patience as we work out the court, the law matter, so that we are able to resume the construction of the project.
Na takriban vijiji 6 katika sehemu ya eneo bunge la Budalangi kule kaunti ya Busia vimefurika kufuatia kiwango kikubwa cha maji katika ziwa Victoria. Zaidi ya familia 5,000 zimelazimika kuhama kutokana na hali hiyo. Shule kadhaa pamoja na maeneo ya kufanyia biashara pia yamesombwa na maji. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amezuru eneo hilo na kuhakikishia wenyeji kuwa serikali itawasaidia wote ambao wameathirika.
Nimeenda hadi kule nikaona maji, nyumba zimezama pale, nimeona hardware, biashara pia imeharibika, nimeona kanisa iko kwa maji na shule ya Musoma nimeingia mpaka ndani nikajionea mwenyewe. Na kweli mmekuwa na shida kubwa sana, sababu kila mwaka tukiwa na mafuriko Budalangi hapa Busia County, ninyi ndio huwa mnaumia zaidi. Na leo niko hapa kuhakikishia vile tumekuwa tunapanga na mheshimiwa mbunge wenu, tutaendelea kuwapa support hadi wakati hii shida itakwisha. Tuko pamoja? Lakini mashamba yenu yakiloa kwa maji, hata nyumba pia, hata barabara, si hiyo chakula yenu pia inaharibika. Hiyo ndio sababu nataka mjue serikali itaendelea kuwapa support, lakini zaidi lazima tuangalie suluhu la kudumu. Zile dikes tumejenga, ule mradi wa Lower Nzoia, tumeambia National Land Commission waharakishe mambo ya compensation ili tuweze kuanzisha huu mradi, tujenge permanent dikes, tuzuie mafuriko ya mto Nzoia.
Kwingineko, wakulima ambao wanauza maziwa yao kwa kampuni ya kutengeneza maziwa humu nchini yani New KCC watanufaika na shilingi 36 kwa kila lita ya maziwa. Meneja mkurugenzi wa New KCC Nixon Sigei amesema kuwa hatua hiyo ni kutokana na uhitaji mkubwa wa bidhaa katika soko. Akizungumza na wanahabari mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Sigei amesema kuwa kampuni hiyo imeendelea kuimarika tangu ilipozinduliwa upya na kwa sasa imeweza kuzindua bidhaa nyingi ambazo zimekubalika katika masoko ya humu nchini.
I know that lately, in the month of November, December, there was a turbulence in terms of prices because of so many factors. There was increase in production. There was also cheap influx of dairy products into the country. But with the government intervention, with the 500 million to mop up excess milk, we be as New KCC, we've been able to stabilize the milk prices. We announced the price of 33 shillings. And I also want to inform the farmers now, because of the supply and demand, we've been able to increase our prices now currently to deliver at 36. So the farmers of this region and the country are happy, and we want them to assure them that New KCC will continue supporting them, play our critical role in stabilizing the prices and mopping up excess milk, and play that critical role, the food security function.
Mawakili mjini Kakamega waliandamana kulalamikia kile ambacho wamekitaja kama kuzembea kwa maafisa wa polisi wanaochunguza na kuwakamata wahusika waliomuua wakili Hilary Olunga Obilo mjini Kakamega na kuiba gari lake. Mawakili hao wanasema hawana imani na polisi na maafisa wa upelelezi wa jinai kwa kuwa ni takriban majuma mawili na wamemkamata tu mshukiwa mmoja. Gari la marehemu lilipatikana mjini Kisumu ilhali alivamiwa mjini Kakamega.
Demand that they carry out thorough investigations and no stone should be left unturned until the killers of our colleague Hilary Obilo are brought to book.
I believe whoever committed this offense was not keen on stealing his car. They were keen on taking his life. And we must, without delay, take action. The security forces must take the necessary action. We urge the police, do your part. The DCI Kakamega, do your part. We are aware that some of these cartels of carjackers and criminals are working in cahoots with some police officers. If you know them and they are in your force, please smoke them out.
The incident that occurred on that day, it was on its own. It was unfortunate because Mr. Obilo was on his way escorting his colleague, and along the way, we understand he got a puncture, and as he was working out on his vehicle is when he was attacked. This attack, we may not say it was directed to Obilo as a lawyer. It happened as it can happen to any other person. So lawyers don't take it that you are targeted. That's what I would like to clear first. Because he was not targeted as a lawyer, but it came as a crime of its own, the way a crime is committed.
Na mmiliki wa eneo la burudani la Babon katika eneo la Ruringu, kaunti ya Nyeri pale ameamrishwa kufika mbele ya kamati ya bunge ya kaunti hiyo kuhusu mazingira siku ya Alhamisi wiki hii ili kujibu madai dhidi ya eneo lake la burudani. Wenye nyumba za kupanga wanaopakana na klabu hiyo wanadai kuwa kelele kubwa kutoka huko haswa nyakati za usiku imesababisha hasara kubwa baada ya wapangaji kuhama. Waliyasema hayo walipokutana na kamati hiyo mapema hii leo. Maafisa wa kaunti kutoka idara ya mazingira pia ni miongoni mwa watakaofika mbele ya kamati hiyo ya bunge.
Sababu naye watu wetu hawalali na wana threaten kuhama, na wakihama tutakuwa tumepoteza revenue, hata serikali itakuwa imepoteza pia revenue. We pay KRA 10% Na land rates kwa county. So ndio nikamueleza kelele imezidi, sababu mnaanza wakati watu wanaanza kulala na inaisha asubuhi. Na yeye mwenyewe akanipromise itaenda chini.
Watu wamekuwa wakikuja hapo, baada ya mwezi moja wanahama, wakikuja tena ile shida wako nayo ni hiyo tu ya kelele. Wakicomplain yao ndio wahame ni kelele. Kelele ni kubwa sababu hata ukiwa kwa nyumba unasikia vile inagurumisha madirisha na milango. Ukiwa huko ndani hauwezi kuwa na amani.
Kulingana na sheria iko katika kamiti yetu, tutaangalia nayo siku ya Alhamisi tusikie mustakiwa naye ako na magabi akudefend. Kutoka hapo tutaita waziri tusikie kwa nini hajachukua sheria na pia the director wako bro.
Haki yako inaishia mahali haki yangu inaanza. Na pia ni lazima tuangalie hususan kuhusu yale ama zile regulations ziko katika kupeana licenses za bar, kwa sababu tumeweza kutenga maeneo. Kuna yale maeneo ya A, ya B na ya C. Hii eneo ambalo tuko ni eneo la B, na ikiwa ni eneo la B ama zone B, ni lazima tuzingatie vitu zingine ama mambo mengine, haswa ya kwamba hii ni eneo la makaaji, na wale wanaoishi hapa pia wakitoka katika shughuli zao za siku lazima wapate nafasi ya kupumzika na amani ambayo inaambatana na mtu akipumzika, ili aweze kuamkia na kufanya shughuli zake za kila siku.
Na wenyeji wa eneo la kwa Murogi, kaunti ya Nakuru, wanalalama kuwa mwanakandarasi ambaye aliyepewa kazi ya kuchimba mitaro ya maji hajafanya kama ilivyotakiwa. Joan Leting aliweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji.
Shida yetu hapa ni kwamba wakati hii mtaro ilikuwa inatengenezwa, ilikuwa ituje itusaidie, lakini mwishowe wakati mvua imenyesha, hii mtaro imekuwa ya kutuletea shida, maana kuna mtoto ambao aliathirika kwa kupitia ile maji ambayo mvua ilinyesha. Shida yetu ni kwamba tutafanya nini wakati watoto watakuwa wakitoka shule, na hii maji ambayo inateremka ikiendekea kwa gemu, watu wa gemu wamekataa maji iende kwao. Sasa shida yetu ni kwamba maji, na kwa sababu ni mvua na ni ya Mungu, maji itakuwa ikifanywa nini? Sijui kama ni mvua itaambiwa isinyeshe ama maji itakuwa inafanyiwa nini. So watu wa gemu ndio wamekuwa shida kwa sababu hawataki maji iende kwao, na wenye walikuwa wamepewa hii contract hawakuwa wameongea na watu wa gemu. Kwa hivyo maji imekuwa ni shida na inakwama mahali watoto wanapitia kwa daraja, na hiyo inaweza leta kifo na mambo mengine. Kwa hivyo watu wa gemu tuko na shida na nyinyi kwa sababu maji tutapeleka wapi? Kwa hivyo tungetaka tuambiwe ya kwamba suluhisho itatoka kwa kina nani. Mwenye alitengeneza mtaro akuje atutengenezee njia maji iende mahali inatakikana. Tena takataka ambayo inakwama kwa mtaro itafanywa nini? Kuwe kuna watu wanakuja kuchukua hiyo takataka wakipeleka mahali inafaa. Na tena watufunikie mtaro, maana sisi ni watu ambao hujifanyia biashara. Wengine wanatoka usiku, wengine wanafanya shughuli zao usiku. Kwa hivyo hii mtaro inaweza kuwa ya madhara kwa watu ambao wanakaa hivi.
County government iko na engineer ama haina? Juu kuna vile hii mtaro inaweza kuwa ati contractor anahamisha vitu kwa site na mtaro ijaisha. Hiyo ni kumaanisha bado huo mtu amelala. Kazi yake ndio sijui kama ni theory ama ni practical. Juu kama ni theory, kazi yake ni kukaa chini kwa kiti akunyoe kachai hapo. Kama ni practical, angekuwa huku nje kwa ground kuona kweli kuna kazi ijafanyika hato.
Mtazamaji, basi.